Nam, habari za asubuhi mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, karibu katika Kumekucha Kishindo asubuhi hii ya leo. Tupate kutazama harakati mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana. Tutatazama namna gani vijana wanafanikiwa, tutatazama wapi kuna kikwazo, wapi kuna changamoto, lakini pia changamoto hiyo tunaitazama kijana mwingine yeye ameitazama namna gani na vipi ameigeuza imekuwa fursa. Lengo ni kumfanya kijana ajifunze kutokana na yale ambayo yanafanywa na vijana wenzao. Mimi ni Maulidi Kambaye ndiye ambaye nitakuongozea kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na mgeni wetu ni Happiness Ngwando. Happiness Ngwando ndo mgeni wetu kwa siku hii ya leo, na tunazungumzia swala zima la uja na kipaji na uongozi. Yeye ni mjasiriamali, lakini tunazungumzia kipaji na uongozi. Happiness, karibu sana.
Asante.
Naam, tutazungumzia swala zima la kipaji na uongozi. Wewe unatazama namna gani?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Happiness Ngwando. Kipaji na uongozi, mimi vile ambavyo ninaiwaza, na kwanza najua kipaji kimetoka kwa Mungu. Vipaji vyote naamini vinatoka kwa Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye anazaliwa tu anataka kuwa na kipaji. Kipaji ni karama. Mungu anakuwa anatoa karama. Hivyo ndo navyoelewa. Na kipaji inawezekana ikawa kuimba, ikawa kucheza, ikawa kuongoza, kwa sababu vyote vinahitaji kipaji na ujasiri. Vitu kama hivyo.
Tumtazame Happiness. Swala zima katika swala zima la kipaji. Yeye ana kipaji gani?
Ndio. Mimi kipaji changu kuimba. Mimi naimba, nacheza netball, nacheza basket, na hata ilifikia sehemu hata kujifunza mpira wa miguu. Niliweza kujifunza mpira wa miguu na niliweza, yes.
Na ulicheza?
Nilicheza, nakumbuka tukiwa form 2 tuna mwalimu wetu sekondari. Yule mwalimu wetu kule Mbinga sekondari alikuwa anatufundisha mpira wa miguu. Na tukajua kabisa, na nilikuwa nacheza namba 6.
Kiungo pale katikati.
Kiungo.
Na umesema kwamba wewe miongoni mwa vipaji vyako ni kuimba.
Yes.
Kwa faida ya mtazamaji ili aweze kujiridhisha kwamba kweli huyu dada ni ana kipaji cha kuimba.
Mimi
Nyimbo za aina gani unaimba?
naimba gospel actually, yes, nampenda Mungu sana.
Gospel.
Na nadhani nilizaliwa nilikuwa naimba toka utoto wangu, lakini nilivyofikia maeneo fulani nikajua kuwa okay, Mungu hakuniachia niimbe kule nyuma. Hadi nimekuja kupata akili. Akajua huyu nikimwacha aimbe huku itakuwa shida. Kwa hiyo amenipeleka kwenye gospel. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mimi naimba gospel.
Tuimbie ile rekodi yako ambayo unaipenda sana wewe mwenyewe.
Nina nyimbo 12, lakini wimbo huwa naupenda sana. Na huu tayari nimesha rekodi lakini bado video. Unamshukuru Mungu wa wimbo na unamwambia Mungu asante. Asante kwa hivi nilivyo. Nasema hivi: kwangu ni upendeleo, maana kila aliye na moyo wa kushukuru. Hapa nilipo leo bila mkono wako mengi yangenizuru. Wanipa na vyeo kwenye kiza kinene, yangu nuru, niseme nini? Wanipa na uhai bure, napumua bila ushuru. Nimewazidi nini wale walolala makaburini? Mbona kama wao tu, naanguka na kufa, ni kwa neema tu. Kwa hivyo huwa namshukuru Mungu. Yes.
Tamu sana.
Wanipa na uhai bure, napumua bila ushuru.
Tamu sana, tamu sana.
Yes.
Nataka nifahamu rekodi yako ya kwanza kabisa kurekodi.
Yes.
Ilikuwa rekodi gani na ilikuwaje? Unaingia studio kwa mara ya kwanza pale.
Kipindi naingia studio mara ya kwanza sikutetemeka kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, lakini na mamangu mmoja yeye pia anaimba gospel anaitwa Pendo. Shout out to her huko uliko. Nikamwambia mimi najua kuimba na napenda sana, lakini napenda kuimba nyimbo za gospel. Akaniambia okay, sasa wewe hebu niimbie. Nikamwimbia. Akaniambia nakupeleka studio. Kwa hiyo nilienda studio, baadaye nikamwambia yani nataka nikaimbe leo. Akaniambia yes, unaweza. Kwa wimbo wangu wa kwanza nilienda pale na niliimba.
Alikutungia nani wimbo?
Nilitunga mwenyewe toka nyumbani kwa sababu mimi huwa na tabia moja. Nikilala naweza nikalala naota naimba. Kwa hiyo ile toni ile, kwa sababu unaweza ukapata toni au maneno. Kwa hiyo unakuta watu wanaimba ile toni naipenda.
Kwa hiyo naamka haraka nachukua simu na rekodi. Kwa hiyo nikirekodi ili asubuhi nisisahau. Maana nikilala tu nasahau, inapotea.
Inapotea.
Kwa hiyo narekodi ile tuni nilivyoimbishwa kule, lakini sijui naimba maneno gani. Baada ya hapo naweka. Asubuhi naanza kuandika kwa kutumia Biblia, kwa sababu mimi nasoma Biblia.
Kuandika.
Kwa hiyo najua okay, kwa sababu kama Mungu kuna vitu kakutendea huwezi kukosa cha kumwambia. Kwa hiyo lazima niwe na cha kumwambia Mungu, si mimi ndo mimi najiimbia mimi. Kwa hiyo cha kumwambia Mungu mimi ninacho. That's why naweza nikaandika okay, Mungu amenifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Ndio maana tunafundishwa huwa unaomba mwenyewe, kwa sababu una uwezo wa kumwambia Mungu mwenyewe kwa maneno, kwa sababu huyu ni baba yako, hawezi baba mtoto mwingine aje kukuombea kitu kwa baba yako. Kwa sababu wewe ndo baba, wewe ndo mtoto, una uwezo wa kumwambia kitu baba.
Na ni kitu gani ambacho ulikuwa umekilenga hasa katika rekodi yako ya kwanza?
Rekodi yangu ya kwanza ililenga asante. Mimi always najisemea maisha yangu. Huwa story zangu mimi zinakuwa kwenye maisha yangu tu. Ile mwimbo wangu wa kwanza nakumbuka ulikuwa unamsifia Mungu tu. This kind of God you never seen before, amen. This kind of God you never seen before, amen. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona mimi Mungu kama wewe. Wakati wenzangu waniacha kwenye geti la gerezani, Mungu wangu unanipa amani. Kwa wakati wengine wote wanakuacha ufai nini, lakini Mungu anakuja anakunyanyua. So nilihisi hivyo tokea nakotokea. Kwa wakati watu wanakuona sio, lakini Mungu anakuta anakunyanyua, anakubeba, anakubeba. Wakati wengine wanaona wewe huwezi, wengine Mungu anakunyanyua, anakubeba, anakupa watu wa kukunyanyua. Wakati huyu anakutukana, huyu anaona sio, Mungu yeye anapenyeza njia yake. Kwa niliona ile njia iko kwangu. Kwa nikamwambia Mungu tu, kwa sababu baba na mama waliniacha nikiwa mdogo. Kwa nikaamini hapa hakuna mwingine ambaye ameweza kunitetea, ni Mungu. That's why nikamwambia huyu Mungu sijawahi kumuona.
Haya, asante. Kwa sababu una album ama ni hizi rekodi tu ambazo ushatoa?
Nina album moja ambayo tayari nimetoa na ina nyimbo moja ambayo tayari nimeshafanya video.
Na mtazungumzia kipaji na uongozi. Hapa tulikuwa tumekaa kuzungumzia swala zima la kipaji. Tuje katika swala zima la uongozi, unazungumziaje?
Yes. Tukirudi kwenye swala la uongozi, tunarudi pale pale. Uongozi ni kipaji. Mimi nakumbuka nimeanza nursery mwaka 92. Nikiwa shule, nilikuwa dada mkuu wa shule. Kule Mbinga atakuwa nakumbuka tunasema inaitwa Nazareti Nursery School, Sister Goleti. Kwa hiyo kule nilikuwa kiongozi. Uongozi wangu ile unaandaa vitu tu, ile unawaambia kwa attention, stand at ease, attention. Enzi zile tunavaa jinja. Kwa hiyo nikagundua tokea pale chini kuwa mimi okay, kiongozi. Na nikafika juu, napanda na kuwa kiongozi. Unakuta sehemu unafika unakuwa kiongozi. Wewe kwa sababu kiongozi huwa hajifichi. Uongozi uko ndani ya mtu. Mimi ukikaa tu na mimi hivi, tuna uwezo wa kutaka kuongea, unakuta kuna kitu kinakuuma, hata kama ukajifanya mpole vipi huwezi kuchangia mada. Automatic kuna kitu kinakusukuma, hukubali chochote anachoongea mtu kama kipo nje na utaratibu. Kwa hiyo unajikuta tu kuwa umetangulia, uko mbele zaidi. Kuwa hapana. Wakati mwingine hawezi kuongea kabisa na anaona aibu, au anaweza kumfinya mwingine. Ushaona unaongea na waga na nakuwa mentor mimi huwa naendaga mashuleni. Mtoto akitaka kujibu swali anamfinya kwanza mwenzake. Sema wewe. Sema, sema. Huwa anauliza huyu ana nini? Hana confidence. Kwa hiyo hawezi kuwa nani? Kiongozi. Kwa hiyo huwa anawafundisha, kwa sababu kiongozi ni kwa ajili ni wewe ni tochi, unasemea wengine. Kwa hiyo kama huwezi kutusemea, maanake wewe kipaji cha uongozi hauna. Na kama unavyojua kuna wengine wapole, wengine wachangamfu. Mungu kaweka watu tofauti tofauti. Mwingine hawezi kuongea kabisa. Hawezi hata kutambulisha jina lake, anainama chini. Na hawezi kumalizia, anakimbia. Kwa hiyo unakuta hata ukitembea, nikagundua mashuleni wapi, uongozi ni kipaji. Ni kipaji kabisa.
Kwa sababu kila mtu anaweza akajifunza ukubwani aje kuwa kiongozi.
Si kila mtu anaweza kujifunza ukubwani, lazima uishie njiani. Lazima utafeli, kwa sababu ukisikia kiongozi ni ile anayeonekana yeye mashuhuri, ana kielele. Nilifika shuleni anasema kuwa mimi najitahidi, nawaambia wafanye usafi, lakini wananiambia najifanya mashuhuri. Unakuta mtu naye anajifanya mashuhuri huyu. Kwa sababu wewe ndani yako una uongozi, wewe ni tochi.
Anajishaua.
Yes, huyu anajishaua huyu naye, lakini bila yeye hamwezi kufanya kile kitu. Iko hivyo, wewe mwenyewe umeona kabisa hii ni karatasi.
Kama mama ni kiongozi, ameumbwa tu kiongozi. Akifika pale akikuta sehemu chafu, lazima atasema, kwa nini hapa chafu? Why this? Why this? Kwa sababu ndani yake mama ni kiongozi, analea mtoto kuanzia mdogo hadi anakuwa mkubwa. Kwa hiyo uongozi ni kipaji kutoka mbinguni. Kuna mwingine anaona kero kabisa kujaliwa na watu nyumbani kwake. Ah, mwambie sipo. Au anaweza kawa anapigiwa simu asipokee. Anaona tabu, kwanza kuongea ongea sana hawezi. Mwingine akiongea sana anaumwa kichwa. Unajua wewe sio kiongozi. Kiongozi ni wa watu. Kiongozi hekima, busara, kwa sababu wote unaowaongoza pale watu wapo kama 100 hivi wenye akili tofauti tofauti. Lakini wewe peke yako una akili hii.
Moja.
Kwa hiyo wewe umebeba akili za wale wote, wewe ndo tochi mbele. Kwa kama tochi lazima uwe na kipaji ndani, vinginevyo utatukwaza.
Haya, na mtazamaji wa ITV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo, nipo na Happiness Ngwando, yeye ni mjasiriamali. Tutazungumza kipaji na uongozi. Umesikia katika kipaji amefanya mambo mengi hapa, tumesikia matamu, lakini pia sasa ameanza kuzungumzia uongozi. Umesema tangu ulivyokuwa nasari kule, ukaendelea kuwa kiongozi. Katika mazingira yako ya utu uzima umeongoza nini na nini, ili tujue kama kweli uongozi unapanda kutoka chini?
Yes. Okay. Katika utu wangu uzima mimi nakumbuka mimi kwanza ni mjasiriamali. Kwa kama mjasiriamali ninaongoza, nina kampuni ambazo naziongoza pia. Kwa mfano nina kampuni ambayo ninaongoza kama HR, Human Resource, na sijasomea popote na mambo yanaenda. Kwa hiyo naongoza watu. Na kwanza nilikuwa naongoza watu 102. Baadaye nikaja naongoza watu 52. Sasa hivi naongoza watu kutokana na ule uhalisia, kwa sasa hivi naongoza watu kama 30. Kwa hiyo ndani ya kampuni kuna madereva, kuna wafanyakazi wa kawaida, kuna walinzi, kuna nani. Kwa hiyo ile maya yote inakuja kuripoti kwangu. Kwa hiyo kama HR ambaye ni human resource, sijasomea popote. Na ili ujue sijasomea popote, ukija siku moja kule kwetu utawauliza wao kuwa kiongozi huyu anaongozaje, kwa sababu wafanyakazi wako tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti. Unakuta huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, kila mmoja anataka yeye aonekane mtu. Na unatakiwa uangalie mtu huyu anavyoongea hivi, nafasi yake iko wapi? Kila mfanyakazi kwenye kazi manake ana nafasi yake. Mwingine anaweza kawa anafuta tu viatu, anahitaji kuheshimiwa sababu lazima ndio viatu vyangu vya kuvaa. Kuna mwingine anafua nguo, kuna mwingine kwa ajili ya kuangalia tu usalama wangu. Lakini unakuta baadaye huyu anataka cha huyu. Kwa hiyo pale nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila mmoja anaishi kwa amani eneo lake la tukio, kuanzia mfagizi hadi meneja wangu wa juu. Kwa sababu wewe ndio bosi mkuu, habari zote zitakufikia wewe. Kwa hiyo wakati huu naongoza, najua kabisa kuwa huyu muongo, huyu mkweli, nawasoma watu wangu. Mwingine anaweza kawa wanaoneana tu wivu, mtu huyu anaongea hichi. Kwa hiyo kama wewe huna kipaji cha uongozi, huwezi. Kwa hiyo nimeweza kuwaongoza watu kwenye kampuni, wafanya kazi. Nilifikia sehemu zaidi ya 100. Na hata nikaondoka nikaenda safari kwa ajili ya kusomea tena kuangalia wanawake unatakiwa uongoze vipi. Kama unavyojua mwanamke unapokaa sehemu, kwa kila kitu kinakufikia, kila kitu kinakufikia. Kwa ukiwa wewe na hasira, manake vitu haviendi. Kwa hiyo naongoza kwenye kampuni yangu na nikiwa salama.
Haya, unaongoza, wewe una kipaji, wewe ni mwanamke mjasiriamali.
Yes. Yes, ndio. Ndio.
Tuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ukiwa kama mwanamke lakini ukiwa kama kijana kiongozi, unatazamaje hii nafasi ya vijana na wanawake wale katika uchaguzi huu?
Ndio. Kwanza niwape hongera wanawake. Wanawake wamejitoa. Wamejitahidi kiasi cha kutosha. Kwa hiyo na niseme tu sasa hivi hata serikali yetu ya awamu ya 5 inamjali mwanamke. Nilienda kwenye kongamano moja, nilikuta mkoa mzima wanaume wawili tu ndio wakurugenzi, wengine wote wanawake, na walikuwa wa kwanza kwenye mapato. Kwa hiyo waliongoza wanawake. Kwa kwanza niwape hongera, wamejitahidi sana, na hata wenyewe wanawake sasa hivi wameamka. Lakini pia kuhusu serikali za mitaa huko mbele, niendelee, naona mimi bado naona wako vizuri, tuko vizuri wanawake. Wako bize na naona uoga pia umewapungua.
Pungua.
Kwa hiyo wamechukua fomu. Hata kwenye mtaa wangu kuna mwanamke ambaye amechukua fomu, lakini kitu kikubwa ambacho pia wanapata changamoto, unakuta familia ndani inakuwa haimsupport mwanamke, haiwaungi mkono.
Haiwaungi mkono.
Alafu kwa sababu ya mila potofu pia anasema kuwa anaogopa. Mtu alichukua fomu alikuwa na sifa zote mwanamke za kushinda. Watu walikataa, wakamwambia, familia iligoma kumpa kura na akawa anapiga kampeni akose, eti kwa sababu anaogopa matusi baada ya ushindi au baada ya pale. Kwa mila potofu kwa jamii ndio ambayo pia inawashusha wanawake.
Haya, kupita 0759 42 78 88, 0759 42 78 88. Unaweza kupiga simu kwa nambari hiyo ambayo inaonekana katika runinga yako hapo, uliza ama changia kwa haya ambayo tutazungumza kwa siku hii ya leo, lakini kumbuka kupunguza sauti ya televisheni yako mpaka mwisho na utumie simu yako kuwasiliana nasi. Happiness, wewe ni miongoni mwa watu ambao walifanya ama walikuja kualikwa katika kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo. Mwanzoni mwanzoni kipindi kinaanza, unaweza kukumbuka labda Kishindo kimekufanyia kitu gani ambacho hutokaa usahau, yani kupitia ITV?
Ndio. Amen. Kishindo, niseme asante sana ITV imenibeba, na mimi nilikuwa wale wa mwanzo na Kishindo kimenipeleka Marekani.
Kumekucha Kishindo na kupeleka Marekani
Yes, Kumekucha Kishindo kimenipeleka Marekani.
kwa namna gani, kwa faida ya mtazamaji mwingine na hata yule mtu ambaye ana sita sita kuja kushiriki kwenye kipindi?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni kiongozi. Nipo naongoza vikoba pia. Kwa hiyo nipo kwenye kule kama mweka hazina. Kwa hiyo nilifika hapa nikaongea kuhusiana na kile kipindi, kuhusiana na shughuli ambazo tunafanya za wanawake za kumuinua mwanamke. Lakini baadaye nikaonwa kuwa nafaa kuwa mwanamke na ambaye naweza nikawakilisha Africa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ITV ikaniconnect, Kumekucha Kishindo ikaniconnect, ikanipeleka. Nikaelekea nchini Marekani kwa ajili ya kujifunza mwanamke kiongozi Africa ambayo ilikuwa inaitwa IVLP, International Visitor Leadership Program. Kwa nikaenda kule, nikaenda kuona wanawake wenzangu vile ambavyo wanaongoza, wanafanya nini, na nilijifunza mengi kiukweli kaka Maulid. Niseme asante, nilijifunza vingi sana. Kwa sababu kule kwa wenzetu upande wa wanawake wameamua kushikana. Hakuna nafasi ya kumsengenya mwingine. Umekaa na huyu haumsemi huyu, umekaa na huyu haumsemi huyu. Kwa hichi kitu nilikibeba na nikasema nitakuja one day yes kuambukiza nyumbani kwangu. Mnatakiwa kuwa na upendo. Yaani vile unavyokuwa kiongozi, kiongozi hatakiwi kuwa na rumors rumors na mamaling mamaling. No, kiongozi unatakiwa uwe smart kwa sababu kumbuka umebeba tochi kutoka mbinguni, wewe ni kiongozi. Kwa unavyoanza vitu vya mdomo mdomo nini, unawaua hawa watu wa chini ambao Mungu katika wale wengi Mungu amekuinua wewe ili uende ukashike tochi yao ili wawe salama, kama ile safari ya wana wa Israeli kwa Musa. Kwa hiyo wewe unaongoza, hutakiwi kuwa mtu wa vitu vya ovyo ovyo.
Kuzungumza vidogo vidogo.
Yaani wewe unatakiwa uwe smart.
Na Happiness, labda kitu kimoja nikupe nafasi ya kuwapa ushauri wale wageni ambao huwa wanaalikwa katika Kumekucha Kishindo, kila mmoja kwa tasnia yake, namna gani anaweza akatumia meza hii ama na kiti hiki ama kipindi hiki kuweza kuzungumza yale ambayo kwa hakika inaweza ikawa na athari chanya kama ambao umepata athari chanya kufika hadi Marekani kupitia Kumekucha Kishindo ya ITV Super Brand Africa Mashariki.
Ndio. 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 Ndio.
Naam.
Nashukuru. Kwanza niwatoe woga. Niwaambie tu kuwa acha woga. Wewe ni wewe. Mtu asiusemee moyo wako. Ukiona una kitu, maanake lazima ufanye. Wewe kuna kusudi la wewe kuishi duniani. Kwa hakikisha kusudi lako linatimia, hakuna mtu anakufa na mwingine. Umezaliwa peke yako, utakufa peke yako. Mungu kila mtu amemleta duniani, kuna kazi maalum ya kufanya. Ukijiona ndani yako unahitaji ufikishe kitu kwa jamii, usiogope Kumekucha Kishindo. Kiukweli matangazo ndio ambayo atajua mtu wewe ni nani na una mchango gani kwenye jamii. Huwezi kuwa mtu una kitu ndani alafu ukajifungia chumbani. Taa huwa inawashwa na kuwekwa juu ya dari na iwekwi chini. Kwa hiyo unatakiwa kuwa muwazi. Tutumie vyombo vyetu vya habari kama chanya, tuweke mtazamo chanya wa vyombo vya habari. So ile mtu anasema, oh, unapenda kuonwa, unapenda kuonwa. Okay, fine. Unapenda kuona, kama hutaki kuonwa basi unaweza ukafanya kazi ambayo pia hutaki kuonwa, lakini ukijihisi ndani yako una uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya watu kuokoka, kwa ajili ya watu watoke kuliko kwa kubaya kwenda kuzuri. Kwa hiyo unatakiwa kujitoa na msiwe na uoga kabisa. Kumekucha Kishindo ndo ambayo imenifanya mimi niwe hapa. Nimeenda Marekani na nimeongezewa confidence, nimejua vitu ambavyo dunia nzima inataka kuishi, wanaishije.
Na umezungumzia swala zima la kujitoa na kile ambacho unacho waambukize watu wengine.
Ndio.
Tazame wewe namna gani unatazama watu wa chini, kwa maana labda wanafunzi labda wa nasari ama wanafunzi wa shule za msingi ama sekondari ama hata jamii ambayo inakuzunguka kwa kile ambacho umekipata kuweza kuwapatia wao.
Ndio. Ninajitahidi na nimewaomba hata mashuleni, nimepita baadhi ya shule. Mimi napenda kudili na vijijini ambako hata uelewa bado kwanza uko chini. Nimewaambia waniwekee vipindi, waombe hata kwenye mtaala Waziri wa elimu popote ulipo, najua kama utasikia au utaangalia, uandaliwe mtaala kwa ajili ya confidence ya watoto. Kwa mfano, nimeenda kule nimekuta watoto wana mentor, wanafundishwa jinsi ya kuishi, watoto wa kike na wa kiume, hiki kibaya, hiki kizuri, waweke hata mtaala kwa ajili hiyo. Kuna mkoa wa Ruvuma wamepitishwa watu kama 10, kuna NGOs zimejitokeza kuwaweka mamenta mashuleni kwa ajili ya kuandaa watoto kuanzia chini kwenda juu kwa ajili ya ujasiri, ujasiriamali, wasiwaze tu labda shule tu ukisoma ndo basi, kwa sababu kuna maisha baada ya kutoka shuleni. Kwa hiyo mimi nimewaomba waniite shule yoyote Tanzania nzima, nitakuja kwa gharama yangu, nitapanda basi, nitapanda nini, nitawapa watoto umenta na watakuwa vile ambavyo jamii inataka. Kwa hiyo nimejitolea kwa mtindo huo. Nimewaambia hasa vijijini wawatengeneze mamenta wa kufundisha watoto, na mimi niko tayari katika mmoja wao.
Naam, ni KUMEKUCHAKISHINDO kutoka hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Ni Happiness Ngwando huyo mjasiriamali. Tutazungumzia kipaji na uongozi. Zungumza na vijana ambao uthubutu hawana. Mtu ana kitu ndani yake, lakini namna gani kile kitu anakipeleka katika uhalisia inakuwa ni mtihani.
Ndio.
Zungumza na vijana wenye desturi kama hizi.
Kwanza niwaambie tu kitu. Hakuna mtu atakuja kukuambia ufanye kitu. Binadamu wote ni watu wa kukatisha tamaa. Be you. Kwanza jiamini. Ujiamini zaidi ya yote, Mungu kwanza. Kwa vijana tuna mambo mengi hapa katikati. Mimi niko hivi kwa sababu ya Mungu. Ni kusali, kila mmoja kwa imani yake. Anayeswali na aende msikitini, anayesali na aende kanisani. Kwa sababu vijana shetani anatutaka, Mungu anatutaka. Na hakuna binadamu wengine walioumbwa, ni sisi tu. Na sisi ndio Mungu anataka kututumia na shetani anataka kututumia. Kwa kama vijana wajitahidi kila mmoja kwa nafasi yake. Hakuna kitu bila Mungu. Hivi nilivyo mimi ni Mungu. Mungu tu hapa. Hii picha ni picha halisi ya Mungu, kwa sababu ningetaka kumwacha shetani aendelee kunitumia. Huyu Happy sio huyu ambaye shetani alikuwa anataka awe. Kwa hiyo ni Mungu ndo akanigeuza kuwa hivi. Kwa hiyo vijana wenzangu, kwanza unafanya ibada, alafu ndo ujasiri utakufikia ndani. Hakuna kitu bila ibada. Kabla ya uthubutu na ujasiri, ibada kwanza. Kwa hiyo niwaambie tu, baada ya ibada unachukua hatua, unaenda mbele. Usimsikilize mtu. Kuna mtu anatakiwa apone kijijini kwenu kwa ajili ya wewe. Neno lako moja la wewe linamtaka mtu apone kule kijijini. Kuna mgonjwa mmoja tu unasubiriwa wewe. Kuna hospitali haitajengwa hadi wewe uchukue hatua huko kijijini. Kuna kitu hakitafanywa bila wewe ambaye unaniangalia sasa hivi kijana, bila kuchukua hatua. Tuache kulalamika. Focus, chukua hatua, nenda mbele.
Haya, turudi kutazama katika tasnia hii ya muziki hasa katika kipaji. Umesema usharekodi rekodi moja katika nyimbo zako hizo ambazo sasa ambayo ni mpya namaanisha, bado kufanya video.
Ndio. Ndio.
Matarajio yako ni yapi katika swala zima la kipaji cha uimbaji?
Kipaji cha uimbaji, kama nilivyo, picha yangu Mungu alivyoiweka, nataka kumtukuza yeye na watu wengi waje waokolewe kama nilivyookolewa mimi kupitia uimbaji wangu. Sina jeuli ya kusimama na kushika labda kuwa mwinjilisti nini, lakini na uwezo wa kutia yale maneno kwa kutumia mziki, kwa sababu mimi ni kijana na mziki unatumiwa vizuri sana kwa vijana. Kwa hiyo namuomba Mungu nije nitengeneze kitu kizuri ambacho vijana wataona picha ya Mungu iko wapi. Kwa matarajio yangu ni kumsambazia kijana kuhusu Mungu kama Mungu alivyonitengeneza mimi, ajue kuwa kumbe inawezekana nikawa kama Happiness kupitia uimbaji wangu.
Swala zima la matamasha unazungumziaje?
Matamasha ninafanya, kwa mfano kuna wale wa UKWATA wananijua vizuri sana ile mikoa yangu. Muda ukifika na huwa naenda huko kwao. Lakini pia bado sijaanza matamasha makubwa, nimedili zaidi na vijijini, nasambaza injili vijijini. Mimi sijataka kukaa mjini kwa sababu vijijini ndio nimegundua kuna matatizo makubwa ambayo yanamhitaji Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na mtu ananiambia, dada, mimi nataka Mungu, nimeenda sijui wapi wapi, mambo hayajawa mazuri, naongelewa vitu vya ovyo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana Mungu. Kwa mfikia sehemu watu wanamtaka Mungu. Yaani ameenda kwa waganga hadi amechoka, anamtaka Mungu. Kwa hiyo mimi sasa naamini kabisa nitakuwa chachu ya kuwafanya vijana wamtake Mungu, na itakuwa one day, yes.
Na wewe ni mjasiriamali wa muda mrefu na naweza kusema mjasiriamali mkongwe. Kwa fupi, namna gani unawashauri wajasiriamali wa sasa hasa vijana?
ili upate kufanikiwa?
Mimi ni mjasiriamali ambaye nimetokea huko nyuma. Nilianguka na kuinuka, nilikosea na kukosea, lakini nimefikia sehemu nikasimama. Niliyokosea nayajua, Mungu yupo amenisaidia, lakini niwaambie tu safari ya ujasiriamali inahitaji imani, inahitaji ubunifu, inahitaji uchumi wako, ujitambue wewe ni nani. So una 10,000 unataka kununua yote eleni, haiwezekani.
Haiwezekani. Na asante sana Happiness Ngwando, mjasiriamali. Tulikuwa tukizungumza kipaji na uongozi. Ni mwanamama ambaye, mwanadada ambaye kupitia kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki amepata fursa ya kwenda hadi Marekani. Wewe unasubiri nini? Tumia kipindi hiki kuweza kuzungumza kile ambacho unakifanya. Hii ni fursa adhimu sana kwako. Mimi ni Maulidi Kambande, ulikuwa mwenyeji wako siku hii ya leo. Shukrani kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani kwa siku hii ya leo. Muda mfupi kutoka sasa itafuata marudio ya kipindi cha Isidingo. Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri.